Hey, karibu sana msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Swahili Beat, lakini pia na tamthilia pendwa kabisa tunakwenda kuletea siku ya leo ambayo inafahamika kwa jina la Dunia, moja kati ya tamthilia pendwa kabisa. Tunajua kwamba dunia ni vitu vyote vinavyozunguka binadamu, aidha karaha, aidha furaha, lakini aidha matatizo ambayo yanaweza kuepukika na matatizo ambayo hayawezi kuepukika. Hiyo ndio dunia. Lakini katika tamthilia yetu ya Dunia nategemea hautaweza kujutia hata kidogo. Na katika tamthilia hii utajifunza mambo mengi sana kutokana na tamthilia hii, lakini kutokana na utunzi huu ambao tumekwenda kukuandalia kiweredi na kiufasaha kabisa. Na pia Dunia ni tamthilia ambayo mashabiki wetu wa Swahili Beat walisema basi tuweze kudondoka nayo, lakini pia tuweze kuiachia, na sisi kwa leo tumekwenda kuiachia, na katika kipande tu hiki tunakwenda kuendelea nacho, ingawa kuna vipande vingine vichache vimeweza kupita nyuma, lakini kipande hiki hautakwenda kujutia na utaweza kuelewa kwa ufasaha kabisa nini maana ya dunia. Tukiendelea katika kipande hiki, kuwa makini kabisa kutokana na kuwa tamthilia hii ni mpya, kuwafahamu na kuwatambua wahusika mbalimbali, na mimi nitakwenda kukutajia wahusika ambao wamecheza katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Dunia. Lakini tukiendelea na tukianza kabisa na kipande cha kwanza, tunamwona brother man mmoja mtanashati amembeba mdada piskari moja katika mikono yake, lakini anakwenda kumtua. Baada ya kumtua, anamwambia sasa rafiki yake, anasema kwamba jitahidi hata siku nyingine uwe makini katika starehe, kwa sababu unaona kabisa mwenzako huyu amezidisha kunywa pombe. Kwa hiyo sasa akiamka tu, nimekupa kila kitu utaratibu wote kuhusiana na mtu ambaye alizidisha kunywa pombe, anatakiwa ahudumiweje. Dada huyo akasema sawa, nimekuelewa kaka mzuri, nimekupata vizuri sana, basi nimekuelewa. Kwa hiyo akasema kwamba huyu kaka akasema kwamba jitahidi pia umkee, lakini pia uwe karibu naye asiweze kufanya vitu kama hivi hapa, kwa sababu anahatarisha afya yake. Akiamka mwambie mimi ndio niliyembeba na ni mimi ndio niliyetoa ujumbe huu kuwa aache masuala mazima ya pombe. Akihitaji pombe basi akae ndani. Lakini udada akasema sawa kaka, nimekuelewa. Basi brother akaondoka. Baada ya kuondoka, tuoneshwa katika jumba hili hapa, huyu mwanadada anafahamika kwa jina la Violet. Yaani huyu tutamuona mara nyingi sana kwa sababu ni kama mhusika mkuu. Anaitwa Violet, ni mfanyabiashara mkubwa sana na anapenda kufanya sana biashara. Lakini huyu Violet ana mume wake pia. Lakini ghafla bin vu Violet katika kukaa katika eneo la ndani, anakuja mtu mzima, anakuja huyu hapa. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Jordan. Jordan ni bonge sana la bisho, lakini pia hata ukimwita Mr. Uchebe utakuwa hujakosea. Jordan anaingia ndani. Baada ya Jordan kuingia ndani, anaanza kumuongelea mambo ya kipumbavu na mambo ambayo hayastahili kumuongelea mke wa mtu. Jordan anasema kwamba mambo vipi Violet? Violet anachukia, anasema kwa nini unaingia ndani mwangu? Nani ambaye amekuruhusu kuingia ndani ya nyumba yangu? Alafu tena kwa nini unaingia peke yako? Rafiki yako yuko wapi? Kumbe tunakuja kugundua kwamba Jordan ni rafiki wa mume wa Violet. Kwa hiyo anasema Violet, kwa nini unaingia peke yako ndani? Jordan, kwa nini unanizoea? Na umeingia katika nyumba yangu haujapiga hata hodi. Kwa nini? Jordan anasema hapana Violet. Violet, nimeingia ndani humu kwa sababu naona kana ndani moyo wangu unashindwa sana kustahimili maumivu ambayo yapo katika moyo wangu. Nakupenda sana Violet. Nakupenda, nahitaji uwe mke wangu. Kumbuka Violet ni mke tayari wa rafiki wa Jordan. Lakini pia Jordan naye anakwenda kumtongoza. Violet akagoma akasema, yani ukiendelea basi nitakushtaki kwa mume wangu. Jordan akasema hapana, najua mume wako hayupo hapa, lakini naomba jitahidi sana kwa kiasi kikubwa sana, jaribu kunifikiria. Baada ya kunifikiria utakuja kuchukua jibu. Jordan akaondoka. Jordan baada ya kuondoka, tunaona hapa katika familia moja matata kabisa. Huyu bwana anafahamika kwa jina la Mr. Moody. Anaendelea kula ugali hapa Mr. Moody. Lakini Mr. Moody kasoro ambayo anayo kubwa sana katika maisha yake, Mr. Moody anapenda sana kunywa pombe. Anapenda kwa kiasi kikubwa sana Mr. Moody. Hasa Mr. Moody anapiga tonge la ugali na maharage pale, lakini mke wake hali yetu tonge moja. Mke wake huyu anaitwa Cindy.
Hadi hata chakula hata kidogo. Hasa Mudi akapata kumuuliza Cindy, kwa nini hauli chakula? Cindy akasema hapana mume wangu, yani leo biashara ya kuuza uji imedoda, biashara ya kuuza uji imekuwa mbaya sana, sielewi hata nitafanyeje siku ya kesho, kwa sababu naona kama mtaji unakwenda kupotea kabisa. Lakini Mudi akamshawishi akasema hata mimi hiyo hali iliyowahi nipata kipindi cha zamani, kwa cha kufanya ukiona mambo yanakuzidi na mawazo, basi piga hata ulabu kidogo, yani piga hata glass moja au piga hata chupa moja ya pombe ili mambo yaweze kukaa sawa. Lakini mke wake akasema mimi hapana, siwezi nikatumia pombe. Kwa nini mimi nitumie pombe? Nataka akili tuwe sawa. Mudi akasema hapana, pombe inapunguza mawazo. Ikabidi basi huyu Cindy aweze kunywa pombe kwa mara yake ya kwanza. Baada ya kunywa pombe sasa akili zote zikawa moja. Kila mtu akaanza kuimba nyimbo zake humo ndani. Walifurahi sana, wanaimba nyimbo. Ten, ten, me de go, ten, ne, opiana, aziana, we. Wanaimba nyimbo sasa, wanafurahi kabisa. Penzi limenoga, penzi halijadoda kwa sababu ya kunywa pombe. Inaonekana kama wote wapo sawa. Lakini huku Violet ameenda katika ile nyumba ambayo alimsaidia mwanadada yule ambaye alilewa sana siku ile ambapo alikunywa pombe.
Mume.
Kwa hiyo akaenda tena kumtaka Harry anaendeleaje. Baada ya kugonga mlango, bibie akatoka. Baada ya kutoka, huyu bibie jina lake anafahamika kwa jina la Matrida. Matrida akatoka nje. Baada ya kutoka nje, Matrida hataki kusogeleana hata na mwanaume yoyote, hata kujenga mahusiano na mwanaume yoyote yule, kwa sababu tunaona katika sini zilizopita Matrida ana tatizo moja sana. Endapo akitembea na mwanaume, basi huyo mwanaume atakwenda kumwacha. Yaani iwe isiwe, mwanaume lazima aende kumwacha. Kwa hiyo sasa Matrida ikampata kitu kibaya sana cha kuharibika kisaikolojia. Mwisho wa siku Matrida hataki kumwamini mwanaume yoyote. Kwa hiyo ujio wa mke wa Violet alivyokuja kumtaka Harry kuhusiana na jana, tukio ambalo alilewa sana. Kwa hiyo Matrida akashindwa kumwamini hata kidogo. Akasema ehe, shida yako nini? Jamaa akaeleza, unaendeleaje Matrida? Akasema naendelea vizuri, shida yako nini? Akasema mimi nimekuja kukutaka tu hali akasema nimekuja kukutaka tu Harry. Matrida hakutaka kujua kitu chochote kile. Akasema sema shida yako uondoke. We kaka tapeli. Anaanza kumfokea sasa kwa sababu anajua ni wale wale. Lakini ghafla mara mwanadada anakuja. Huyu rafiki anaitwa rafiki wa Matrida. Jina lake anaitwa Kathe. Kathe anakuja anasema hivi, kaka, habari yako? Anasema salama kabisa. Habari zako wewe? Salama. Kaka, nashukuru sana kwa kumsaidia rafiki yangu huyu siku ya jana. Akaanza kumtambulisha sasa huyu Matrida kusema kwamba Matrida, huyu kaka ndio aliyekusaidia siku ya jana. Kwa hiyo Matrida apunguze jazba wala apunguze zile pressure. Akasema mimi naendelea vizuri, najisikia salama kwa sasa. Ikabidi sasa kwamba hata siku nyingine basi kuwa makini, lakini pia kupunguza kunywa pombe nyingi, kwa sababu wewe ni mwanamke, unaweza kukubaka au unaweza kufanyia vitu vya ajabu kabisa. Kuwa makini hata siku nyingine. Basi mimi sio mkaaji sana, basi ngoja naomba niondoke. Mume wa Violet akabidi aanze kuondoka, lakini kabla ya kufika nje tu mbali kidogo, huyu mwanadada ambaye anaitwa Kase akaanza kumuita, anaanza kumuita kimahaba, anamkimbilia sasa, anamkimbilia huyu mume wa Violet, anasema kwamba kaka samani, naomba nikwambie kitu. Jamaa akashtuka, kitu gani ambacho nataka kuniambia? Mwanamke anashindwa kuongea, akasema kaka, naomba basi taniwia lazi, utanisamee tu nikwambie hiki hapa kitu ambacho kipo moyoni. Jamaa akasema kitu gani ambacho kipo moyoni kwako? Tamthilia hii inakwenda kukatia hapa, au episode ya kwanza inakwenda kukatia hapa. Nini ambacho Catherine atakwenda kumwambia mume wa Violet? Usisahau kudondosha alama subscribe.